Hapa viwanja vya Mnazi Mmoja ni maonyesho ya TCU, tuna banda la COSTECH na tuko hapa kuelezea jamii nini ambacho COSTECH kinafanya. COSTECH kama vile Tume ya Sayansi na Teknolojia tunasimamia na kuongoza tafiti mbalimbali kuhusu mambo ya teknolojia na sayansi kwa ujumla. Pia kwa hapa bandani kwetu tuna meza DTBI. DTBI ni moja ya zao la COSTECH ambapo lenyewe linadili hasa na kuwatamia vijana ambao wana mawazo ya kibiashara kwenye kuanzia level ya kuandaa biashara yao, wazo la kibiashara hadi kufikia hatua ya kutake off kama vile company. Kwa mfano kwa hapa tuna kampuni mbili, tuna Magila Tech na tuna Tujenge Company pia. Na kwa upande wa Magila Tech ni kampuni ambayo imeshirikiana na VETA kuandaa application ya visomo ambayo inamwezesha Mtanzania kusoma masomo ya VETA kutumia simu ya mkononi.
Sisi kama Tume ya Sayansi na Teknolojia tumekuja kwenye maonyesho haya ili kuonyesha bunifu mbalimbali ambazo zinafanywa pale na Tume ya Sayansi na Teknolojia, na ikiwa kazi yetu moja ni kuratibu tafiti mbalimbali kwa kushirikiana na vyuo vya elimu ya juu. Ndio maana tupo hapa kama wadau mojawapo katika maonyesho haya. Katika maonyesho haya pia tumekuja na vijana wetu ambao ni wabunifu kutoka pale COSTECH, wako na teknolojia mbalimbali ambazo wamezigundua hapa.
Naitwa Annet John, ni mratibu wa shughuli zote zinazoendelea katika kampuni yetu inaitwa Tujenge Technologies Limited. Kampuni ya Tujenge ipo chini ya DTBI. Katika maonyesho ya TCU tunaonyesha software yetu ambayo inaitwa DAS, ni kwa ajili ya kutoa taarifa zote muhimu ndani ya vyuo vikuu na taasisi zote za elimu. Software hiyo ni madhubuti kwa sababu ya kusaidia kupunguza zile makaratasi yanayokuwa yamebandikwa kwenye notice boards. Kwa hiyo yenyewe taarifa zote na matangazo yote muhimu ambayo mwanafunzi anatakiwa ayapate yanapatikana kutumia simu yake ya mkononi.